Sasa katika maisha yetu ya kawaida, yao ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimaendeleo, kuna baadhi ya mambo ambayo yametukuta mabaya kama matokeo ya dhambi hizi saba. Wale ambao mnafuatilia vizuri vipindi mnakumbuka kwamba tuliongelea habari ya sheria za asili. Tukasema kwamba sheria za asili hazijui, hazina dini. Yaani mtu yeyote ambaye atazitekeleza ataona matokeo yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Mbudha, awe Mhindu, akizijua hizi sheria na akazitekeleza ataona matokeo yake. Mfano mojawapo ya sheria ya asili ni ipi? Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mkarimu anayewapa watu vitu automatic naye atapewa. Maana sheria ya asili inahitaji huyu mtu apewe ili aendelee kuwa baraka. Utakuta kwenye Biblia imetajwa, katika vitabu vya Budha imetajwa, vitabu vile vya Kihindu imetajwa pia, yote imetajwa kabisa. Viko hapo. Ndivyo ilivyo sasa. Twende vizuri tuweze kuona haya mambo jinsi yalivyo. Sasa mfano mwingine ni huu. Katika amri 10 za Mungu dhambi zimetajwa pale, zile amri 10, usifanye, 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 zote zimesemwa, ziko pale. Na haina maana ya kwamba zile dhambi ukizifanya labda Mungu labda anakuchukulia tu kawaida. Hapana, zote ni dhambi. Lakini katika zile amri 10 za Mungu kuna aina fulani ya dhambi au amri ambazo ukizivunja ni kama vile Mungu hawezi kuvumilia. Nimesema ni kana kwamba, kwa sababu zinaleta madhara makubwa sana. Kwa hiyo Mungu anazishughulikia pale pale mara moja, pop, hapo hapo bila kuchelewa, kabla haijaleta madhara makubwa. Daktari yeyote ambaye ananisikiliza wanajua hiki ninachokisema zaidi katika taaluma yao ya daktari. Kuna saa wanampima mgonjwa wanakuta na magonjwa matano, na daktari hatibu magonjwa yote matano kwa haraka sana. Anachoangalia hapa ni ugonjwa upi ni hatari sana, kwa hiyo anaanza kushughulika nao. Kama kuna ugonjwa ambao unaweza ukasubiri, anaweza akasema ngoja usubiri tumalize huu, tutakuja huu mwingine. Akiona kwamba yote matano yanaweza kutibiwa kwa mara moja bila kuleta madhara kwa mgonjwa, atatibu yote mara moja kwa pamoja.